Praise the Lord. Praise the Lord. I say praise the Lord. We need to look at the need. Kusema ukweli, hebu nione ni wangapi ambao area yao haina walevi. Kama area yenu haina mlevi. Kama haujawahi ona mlevi area yenu. Wangapi wameona walevi area yao? Wameona walevi. Yaani mlevi tu. Wangapi wameona mtu anavuta bangi area yao? Siko, these things are there. This is the need. And we are comfortably seated in our area. In the morning, nilisema akina Mama Yvonne, Mrs. Kamande anajua, na wengine ambao tunaishi Komarock na area zingine. Komarock is invaded by Muslims. Area yetu ambao tunaishi, mimi personally, imejaa Waislamu. Actually, mahali ambapo bedroom ya watoto iko imeface njia ya kwenda msikiti. Kwa hivyo saa 10 wanaamkaga saa 10 unaanza kusikia hatua zao zikienda msikiti. Na niliambia watu wa morning service, na sisi tunalala tu mpaka saa 10 unalala. Alafu unafikiria ati utatoboa. Mapepo ikitembea nje na ikitangaza ati hamtaendelea. Alafu fikiri ati utalala mpaka saa 4 na utoboe, utakaliwa. We need to rise up and pray. So area kwetu wamejaa, and we are used to raising up early in the morning. Early in the morning. Kuna wakati niliamka usiku sana na nikaenda nje kutembea nikitangaza Komarock itakuwa ya Bwana. Natangaza nikiwa peke yangu na sitaki mtu aniongeleshe, mimi natangaza tu polepole, maana pia hii inahitaji the wisdom. Naenda tu nikitangaza by faith. Lakini nakutana na Muislamu ako na glasi ya maji ambao sikujua ni ya nini. Maji na ako na kitu ambayo inakaa kama rosary ambayo anainenea. Ananenea glass, ananenea rosary na anatembea Komarock saa hiyo ya usiku. Na mimi nakutana na yeye ninatangaza in Jesus name, you are defeated. Na huko ndani siwezi mwambia hivyo hivyo hadharani. Nimwambie you are defeated. Utakutana na cha mtema kuni. You need to be wise. So sasa natangaza na huko ndani, wewe kile ambacho unatangaza Komarock kimeshindwa. Hiyo ambayo umeweka kwa grass imeshindwa. Rosary ambayo umeshika imeshindwa. Mambo ambayo unatangaza, I neutralize it in the mighty name of Jesus Christ. Na tukakutana hivi na nikaamini, nikajua mapepo inaamkaga mapema. Nimekuwa nikihubiri hapa wakati wa maombi na mkuje maombi ya jioni msikie vile Roho Mtakatifu anatunenea habari ya maombi. Na nimewaambia watu wa maombi, the enemy anaingiaga wakati tumelala. Haingiagi wakati tuko macho, anaingiaga wakati tumelala. Na ndio maana the enemy anatafuta watu ambao they are not watchful. Anaingia kwao, alafu anapanda magugu. Yesu alipanda ngano, shetani anapanda magugu ndani yao. We need to rise up early and pray. Hallelujah. Praise the Lord. I say praise the Lord. We have to rise up early and pray. Sasa nikajua hawa watu wanaamka mapema. And I declared kwamba I will be rising up early. Pray. Declare that Komarock belongs to the Lord. Tukiamka area yetu nimeifunika na damu ya Yesu. Nimeifunika, nimeifunika. Kabla ya kuja katika morning glory nimefunika huko kila mahali. Alafu toka hapo natoka na kuja morning glory nikitangaza Kayole nayo naifunika kwa damu ya Yesu Kristo. Every corner we declare the blood of Jesus. There is a need in our areas and we are sleeping. Waislamu wamejaa wanangojea habari njema, lakini tunalala. Walevi wanaanguka, hata kuna mwingine anaanguka karibu na nyumba yako, unaona ni kama atakufa, wewe unamgonga tu na mguu akufie hapo mbele. You know you are not supposed to do that. Jesus, hebu turudishe Matthew chapter 9 verse number 36. Maana Yesu alijawa na compassion alipoona vile wameteseka. My time is up. When he saw the crowd, he had compassion on them because they were harassed and helpless. They were like sheep without a shepherd. Na hivyo inatendeka katika area zetu. Unakutana na kijana mdogo amejidunga. Nafikiri Mama Yvonne anakumbuka kijana ambaye yuko katika our court, ninamtaja maana tunaishi court moja. Kijana ambaye ana wazazi wazuri sana, lakini kijana huyo saa hii ameteswa na shetani.
Amejidunga madawa ya kulevya na ako insane, anakaa kama wazimu. Kazi yake ni kusaidia watu mizigo, kukula miraa, ameharibika. And when you look at that young boy, unasema, "My Lord, my Lord, help us to rise up and preach to these people that they may be freed from every captivity in the name of Jesus Christ." Lakini wakati ambao tunaona hivyo in our area, most of us we are comfortable. Tunasema maana kwangu mimi sina shida, wacha nijifungie kwa nyumba yangu. If you are not affected, you are infected. And if you are not infected, you are affected. May the Lord help us to pray for the need. I say, may the Lord help us to pray for the need. And after praying for the need, ask the Father, and he will give you workers. Workers, mmoja wao ni wewe ambaye ataenda wahubirie, awaambie natangaza damu ya Yesu katika maisha yenu, natangaza kufunguliwa, natangaza neema ya Bwana, natangaza mtaokoka katika jina la Kristo Yesu. Because we are given that assignment by God. Let me give you the last one because of our time. I may not manage to finish everything today, but let me give you the third thing. The third thing ni kwamba receive the power of the Holy Spirit and be a witness for Christ. That is the last thing for now. Receive the power of the Holy Spirit and be a witness for Christ. Receive the power of the Holy Spirit and be a witness for Christ. The reason why we don't preach the gospel, it is because we are cowards. Sometimes we are cowards. Sisi ni watu ambao wanauoga. Nitaongelesha jirani yangu aniambie nini? Nitaongelesha huyo tajiri aniambie nini? Nitaongelesha. Unajua mimi nimezoea hata nikiingia ofisi yeyote, the OCPD wa Kayole is my friend. OCPD wa Kayole is my friend. Amekuja juzi na ikawa ya kwamba Mungu aliniconnect tu na yeye na nikaingia kwa ofisi yake by the grace of God. Na nilipoingia, the first thing nilimuuliza, mkubwa, nimeokoka, Yesu ni Bwana. Je, umeokoka? That is the first thing. Haijalishi crown alionayo na authority alionayo, but I also have my crown, I also have my authority, and I have to instill my authority to his life. Sasa nikamuuliza, akaniambia nimeokoka, nashiriki na kanisa la Deliverance Church. Nikamwambia glory be to the name of God. And from that time akaniambia you are my pastor nikiwa area hii. We have been communicating na nimekuwa akiwa na challenge ananiambia pastor, niombee, area hii imejaa changamoto. Maana the first thing aliniambia ni kwamba we need to pray for the area, and I told him we are together with you. And every time ninapohitaji kutembea namtembelea, namuuliza iko namna gani, ananiambia mambo si sawa, endelea kuomba. But in other words, I want to say kile kinachozuilia tuhubirie watu hawa kwa sababu ya uoga. Uoga umetujaa. Ati nikiongea na president nimuulize kama ameokoka. Yesterday I was booking an appointment with a member of parliament this area, Major Dog, na nikaambiwa nitamuona kabla hajaenda katika parliament February. Na one of the things ambayo, one of the agendas that I have, zaidi ya agenda zingine za area hii, it is the agenda of Jesus Christ. Nimuulize, are you born again? Blessed be the name of God. No matter the way he is, the courage of the Holy Spirit will enable us. Hebu tupatie Acts chapter 4. Acts chapter 4 verse number 8. Tuone Peter akiongea na rulers, akiongea na authorities, akiwaambia by that is filled by the Holy Spirit. The Bible says, then Peter filled with the Holy Spirit. Can somebody say Holy Spirit? Can somebody say Holy Spirit? Say again, Holy Spirit. Yani Peter, filled with the Holy Spirit, said to them, rulers and elders of the people. Oh my God. Hiyo tu inatosha. Hebu tupatie verse 9. Alafu uruke uende verse 12. Rulers and elders of the people. If we are called to account today for the act of kindness shown to a cripple and are asked how he was healed, then verse 10, he is the stone Verse 10. Then know this, you and all the people of Israel, it is by the name of Jesus Christ of Nazareth, whom you crucified, but whom God raised from dead, that this man stands before you healed. That is the courage of the Holy Spirit. Hallelujah. Hallelujah. I say hallelujah. I say hallelujah. The courage of the Holy Spirit was upon Peter. Na ndio maana haogopi. Ukiangalia verse number 1, chapter number 4, Peter wameshikwa na Yohana baada ya kuamsha kiwete. Wameshikwa, wameingizwa ndani, sasa wanaulizwa maswali. Ni kwa jina la nani mliyeponya? Kwa jina la nani kiwete huyo ametembea? Kwa jina, tuambieni. Lakini Peter, filled of the Holy Spirit, and this is the spirit that we need today, that whenever we are, we shall have the courage to preach the gospel. Oh, hallelujah. We shall have the courage to tell them it is through the name of Jesus Christ of Nazareth that we are here today to declare that we are ready to receive the healing. Blessed be the name of God. Hebu tupatie verse number 12 kwa haraka tuone hiyo. Ati hakuna njia ingine wokovu unapatikana. Na Petero ndiye anasema, salvation is found in no one else, for there is no other name under heaven given to men by which they must be saved. Hapo si tungeinua mikono tuseme thank you Jesus. Si tungeinua mikono tena tuseme thank you Holy Spirit. Hebu sema tena thank you Holy Spirit. Hebu sema tena thank you.